Mbinu mbalimbali kuokoa mali za wafanyabiashara wa hili eneo. Kama mnavyoona kuna mali mbalimbali zingine tayari zimeshavushwa upande wa pili, tumeokoa kwa asilimia kubwa tu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa upande wa athari kwa maisha ya watu, hakuna mtu yeyote ambaye ameungua au amepata athari ya moshi, isipokuwa kuna mmiliki anaitwa Bwana Kimaro, amekimbizwa pale hospitali kutokana na mshtuko. Lakini eneo hili pia mnaona kwamba athari ni kubwa kwa sababu ya bidhaa zilizohifadhiwa ndani, ambapo katika hizo bidhaa kuna perfume, kuna makapeti, pazia, kuna vifaa vya pikipiki, maboksi. Humo ndani pia walishaweka kama godown maboksi. Na jeshi la zimamoto na uokoaji tunaendelea na kufanya ukaguzi, na hapa sasa tutafanya operation kwa ajili ya kuangalia hasa hizi nyumba kuukuu za zamani, baadhi zimefanyika kuwa magodauni na kufanya matumizi ambayo si yale matumizi yaliyokusudiwa. Kwa hiyo naombe wananchi kwamba watumie eneo au watumie jengo kutokana na matumizi sahihi, kutokana na kibali walichoweza kukipata katika jiji la halmashauri ya jiji la Dodoma.
Sawa, kuwepo kwa magodauni ya ndani kwa ndani ama ya siri ndiyo sababu mojawapo iliyochangia huu moto hapa na kuleta athari hizi.
Viko vyanzo vingi sana vya moto, na tunavyosema vinaweza vikachangia, tuna mitazamo miwili. Viko vyanzo vya moto vinavyotokana na mlundikano wa muda mrefu na hakuna hewa, kwa hiyo ile inapelekea mfukuto na kusababisha moto unaoanza wenyewe. Hivyo vipo, lakini uchunguzi bado haujafanyika. Lakini jambo la pili, kwenye eneo kama ili kuweza kupunguza athari, unapohifadhi vitu, unapoongeza bidhaa nyingi, hata moto unapata chakula, tunakiita chakula cha moto, ama vitu vinavyoungua vinavyokuwa vingi ndivyo athari inavyozidi kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo uwepo wa mizigo michache, hata upangaji wake unakuwa ni salama. Lakini unapokuwa na mzigo mkubwa, wakati mwingine zimeshika mpaka dari, alafu na wiring ya zamani, hii moja kwa moja inaleta athari. Kwa hiyo iwe alarm pia kwetu sisi sote kuweza kuchukua tahadhari, kupanga mizigo kama ambavyo inaweza kustahili. Lakini kulikuwa na matairi pia. Umeona kulikuwa na moshi mzito sana kwa sababu kulikuwa amehifadhi pia tairi humo ndani za pikipiki pamoja na magari.
Wacha uondoke, nataka tujue pia maduka mangapi ambayo yameathirika.
Athari iliyopatikana mpaka kwa sasa tuseme ni vyumba 14, lakini sio vyumba vyote mali iliyokuwemo ndani iliteketea, kwa sababu mali nyingi tulizitoa. Kwa hiyo jengo pamoja na mali zilizokuwa ndani kabisa ndizo zimeleta athari kubwa. Kwa hiyo tathmini nzuri tutaifanya. Vyumba ni 14, lakini ziko mali zilizokolewa katika hivyo vyumba 14.
Asante sana.
Shukrani sana.
Nilivyoongea kwa sasa ni mapema kusema kiwango cha hasara. Bado wenzetu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wanaendelea kufanya kazi za kujiridhisha ya kwamba moto huu ambao tayari wameudhibiti haurujirudii kwa madhaifu yoyote ambayo tuliyabaini tangu mwanzo. Na miongoni mwa tunashukuru pia Mwenyezi Mungu kwamba pamoja na athari hizo kwa sasa hatuna watu ambao wamepata athari kubwa za ama kuungua ama kufa, lakini ninatambua kwamba kama wafanyabiashara ambao wamepata mitaji kwa njia mbalimbali, wamepata mitaji kwa kukopa kwa taasisi za fedha, kwa ndugu jamaa na marafiki, kwa kuuza mazao na kadhalika na kadhalika, wapo ambao wamepata mshtuko na wengine wamepata mshtuko mkubwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutambua hilo, lakini pia kuwapa pole sana.